The difference between a sinner ama mse hajaokoka, an unbeliever na a believer ni a believer akisin huwaga ana feel conviction sana, anaenda kama anapunguza sin daily. Mi nakumbukaga manze nikikataga maji place fulani, nilikuwaga nakata maji mbaya. Hata after salvation nilijipata manze nimerudi kwa waba, but this time round ilikuwa so different kwa sababu though nakata maji kwa bar nawaambia kuhusu Jesus na tuko maji mbaya place tulikuwa tunaenda kurukia kwa gate usiku manze, wamama wa ploti wanalalamika, wama vijana wanaruka juu, but niko saved, niko na conviction ingine manze, najua God na wapreachia kuhusu Christ, but bado niko mlevi kwa sababu it is not about kuacha gauge receive Christ, ni about kureceive Christ uache gauge. A righteous guy ule amereceive Christ huwaga anaenda kama anapunguza sin daily. Akisin ana feel manze, so anaendaga kama ana change, ana change. Kumbuka Proverbs 4 inasemaje? For the path of a righteous man is like the sun ama the shining light which it shines day to day to day even unto the perfect day. But the path of the wicked ama the sinner, it is as darkness. He doesn't know what he stumbles. So the righteous man hata akisin afurahiagi na sin, anaendeleaga tu akikufa kwa hiyo sin mpaka anaweza stand afanye hiyo sin tena. But the unbeliever, ule msee wote haja receive the Holy Spirit, ule hajakiri Jesus is Lord na ameokoka na yeye anajua ameokoka. Baadhi ukiokoka kuna msee atakwambia umeokoka, wewe utajua umeokoka. Haya, huyu jango anajua fiti sana yeye hajaokoka. Akisin anaendeleaga kuwa stronger and stronger in sin. Ile sin inaendelea kumbind into eternal darkness. So hiyo ndio difference ya wase wawili. So manze, kama uko hapo hauja receive Christ, receive Christ. Time ni hii. Idhaa iko ready. Unasikia vile manze wase wanadedi. Na nakwambia my youth man wanadedi hata wakiwa wadogo. Yaani like death iko tu hapo karibu na wewe. Anytime unaweza enda. Kwani wase wangapi wamededi wewe unawajua? Wamekuzunguka tu hivi wanaanguka wanaanguka. Hata wewe utaanguka na watu wataendelea na maisha yao. You'll die one day. But sasa shida ni udedi kama huja receive the spirit of Christ. Nakwambia utaona moto hujawahi ona. Kwa sababu sasa ni ngori na spirit mlipatiwa free. Watu wameishi kupiga huku kelele nje, oh, okokeni, okokeni, okokeni. Wewe unaonaga tu nikaa kuna time nini, wewe utajaokoka kama baadaye nini. Hata si please God, si lazima uokoke. Acha nikuambie, hizo ni monkey business my friend, hizo ni monkey business. Receive Christ today. We kaa na yeye, kaa ready, kaa seti. Kwani wacha nikuulize hata swali simple. Tuseme umeambiwa, umepatiwa one week. God amekuambia, ametoka juu, hata amesema ni aje Morio man, mimi nakupatia one week, then una dedi. Ni nini muhimu unaweza fanya kwa life? Sasa hiyo ndio utaenda kutafuta ile job hujaipata. Utaenda uambie Safaricom, manze nipatieni job na die in one week. Hiyo ni nini? Ama utakatia ule dem super kwa kijiji yenu mwambie ni aje pale ka estate, mwambie ni aje, manze niko tu na one week, wacha tu nikuhave hii one week. For what? But wacha nikuambie kitu unaweza fanya na utanibear me witness. God akakwambia ni ukweli ukweli, akakwambia utadie after one week, utajaribu kurudia God, si ndio? Now hiyo ndio reality. Kila day since God hawezi kuambia ile day utadedi, anakuambiaga kuwa ready, mi nakam na kukam ni kukukujia wewe. Ile day manze nakwambia utalala kwa hiyo jeneza, ndio utakumbuka ni nini tulikuwa tunasemanga. Tulikuwa tunakuambia about Christ. Kureceive Christ ukae tu ready, nguo yako safi, anytime basi inaweza walk day na muende na Christ. Lakini hii haujaoga, unasikia tu anakam, lakini wewe hujaoga, uko tu huku mapara para para para. Ile ule mtoto the bond woman, hii flesh itahakikisha imekubring into subjection into hell, na utaitoka huko, na uendi hell urudi, unaenda ukiendanga miaka yote. Kwani wase wale wamededi ushaona mtu ameamka? Receive Christ my friend, receive Christ any day. Ukisikia tu wazee wanabonga bonga about Christ, kama hujasevika, enda uokoke. Na kama hujui vile wasee huwaga wanaokoka, Hata ni text, unaweza ni text uniulize ni aje, kwa sababu hiyo kitu iko kwa Romans 10, ni kukubali tu, yani uone enyewe nataka kuchange life, sitaki kwenda hell, si live poa, naweza taka the spirit of Christ live in me. Uduaje? Ubelieve in your heart that Christ enyewe ni Lord, na urepent your sins, na uconfess with your mouth nimeokoka. Na hata ukienda nje unaambia say, hey, by the way nimeokoka, na ukuwe na conviction umeokoka, then umeokoka. Imagine sasa evidence itakam na kufight sin. Ukienda kwa ile sin ulikuwa unadu, sasa this time round inakuambia mi sifanyagi hii sin, mi si wa hii caliber. Hiyo ndio salvation. So receive Christ kama hujasevika. Kama unaweza taka more of kukuambia about salvation, nitaweka namba hapo chini, unaweza ni call anytime, tunaweza banje. Amen.